Swali la mwisho ni briefly kabisa.
No.
Unaoa, right?
Sasa nimemchumbia Bite na. Ila saizi nakuja naye kila sehemu, Bite simama watu wakuone
Bite, Bite simama dada Bite.
mama moya Masai
Wow.
kali ya.
Ah, yo.
Chuma Nimempost Instagram, wanasema mbona mtu mzima, nikasema sasa ni date na mtoto.
Asante sana.
Yeah.
Asante sana dada Bite.
Sit there, huku ndo tunakoshinda mama. Anza kujoin magrupu ya maombi. Na hivi hivi watakuondolea mme. Yeah.
Asante sana. Swali langu dogo sana ambalo natamani ulijibu kwa kifupi.
Yeah. Yeah.
Ulijuaje kwamba Bite ndo mtu sahihi? Yeah.
Sasa. Yeah. Ila uvuvio. Yeah, okay. So labda kwa ufupi sana, hatujui watu sahihi kwa sababu labda ya ngozi na nini. Ni kama walivyosema, mimi kwanza Bite nilikutanishwa, nililetewa na yani nilioneshwa na mtu. Ina maana ndio ile wanasema unaweza ukawa unaishi, unaona una amani, kumbe watu wanakuona umepungukiwa kitu. Kwa hiyo kuna cousin yake ndo alinikutanisha. Yani ile kama tu hebu twende huku. Sasa kumuona ndo nikasema ha.
Cousin. Yaani unamaanisha cousin.
Ni cousin. Ila ulimi.
Kukuzalilisha mbele za watu.
Alafu sio mbele za watu, mbele ya mchumba. Ndio inakuwa mbaya hiyo. Ai. Sawa.
Kwamba alikuonyesha kwa cousin wake. Yeah.
Huyo uliyemtaja wewe cousin ndo alinionyesha. Kwa hiyo from there, na ilikuwa mbaya kukutana kwetu kulikuwa kubaya kwa sababu mimi Bite nimekutana naye tarehe 28. Sio nimekutana naye ndo tumebadilishana namba. Kwa hiyo tuliongea hadi saa 8 usiku.